Sometimes unajua wadau nao kwa kuna ile mtu kidogo anakusahau, unajua zile kwenye events mtu anaona kama ile wanaalika kuna watu wao jiwe. So mimi ni msanii wa kitambo, mimi nafanya music, sifanyi kwa ajili ya kukiki au labda kuonekana. Mimi nafanya najiamini na muziki wangu, so naamini hivyo, yani muziki wangu ndio unaniweka kwenye ramani na unanilinda.
Okay, sasa hivi kumekuwa na events nyingi sana, tukizungumzia kwa mfano matamasha makubwa na wasanii sasa hivi sasa kama wanapata sehemu ya kutengeneza mkwanja, kwa sababu sio kama zamani. Sasa hivi matamasha unakuta labda kwa siku moja kuna matamasha mawili makubwa Tanzania yanafanyika.
Yeah.
Wewe kama Ferooz, nimejaribu kufuatilia pia, sioni ukitokea jina lako kwenye haya matamasha makubwa. Hii unaizungumziaje kwa upande wako?
Mi naona kama ni wadau tu wenyewe hao ambao wanaandaa show, ni kama kuna zile za kubaniana fulani. So unajua zile mtu unaona kama tutafanya tutamsogeza mchizi nini, lakini sio kama hawanioni, wananiona na kazi zangu wanaziona. Kama wakati mwingine unaweza kukuta naalikwa hata watu wengine ambao hawajafanya chochote kwenye game. Si blame kwa wadau, kwa sababu wadau ndio wanakuwa kama wanashangaa, ni kama wanasahau, ni kama wanatupa jongoo na mti wake, unajua zile wanasahau kwamba Ferooz ni nani, Ferooz amefanya kitu gani kwenye muziki. So mimi siwezi kuforce, kazi zangu ndo zitanifanya niwe pale. Washabiki wangu bado wananihitaji sana, ingawa kunifanyia fitna na kunibania kwenye muziki wangu, alimradi mimi nisirudi kwenye game, lakini
Okay, anyway, kwa hiyo Ferooz, unachokimaanisha ni kwamba kuna watu unahisi wanakubania.
Yeah, kuna kigenge cha watu ambacho kina fitna hii nisiweze kutoka, na ndio maana napata hard time kwenye kutoka, lakini naamini Mungu atanipasisha na nitafika.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.